Wagonjwa 20 wamefanyiwa upasuaji wa moyo kwa mafanikio katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam.
Zoezi hilo la upasuaji lililofanywa na madaktari bingwa kutoka nchini India wakishirikiana na wale wa Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete limeokoa kiasi cha shilingi milioni 400 ambazo zingetumiwa endapo wagonjwa hao wangetibiwa nje ya nchi. Taarifa ya Mary Mndeme inasomwa studio na Shinuna Saidi.
Wakiwa na matumaini tena, hawa ni miongoni mwa wagonjwa 20 waliofanyiwa upasuaji kwa mafanikio katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam.
Hapo awali kabla sijajua tatizo langu kuwa ni moyo unanisumbua, ilikuwa ni kile kitendo cha kutoka hapa mpaka kule getini nishapumzika zaidi ya mara 4.
Naomba watu wote wasivute sigara.
Angalizo la mgonjwa wetu kwamba sigara ndio zimemfikisha hapo. Kwa hiyo
Nashukuru mpaka sasa hivi nishaona hali yangu nzuri na kidogo nina nguvu ya kuongea. Zamani nilikuwa siwezi kutembea, matokeo yake ndo kama haya.
Taasisi hii imefanikiwa kuokoa mamilioni ya fedha ambazo zingetumika kuwapeleka wagonjwa wa moyo nje ya nchi, huku mafanikio ya upasuaji huu yakiwa ni ukombozi mkubwa kwa Watanzania, hususan wale wasiomudu gharama za matibabu nje ya nchi.
Kwa hiyo suala la bei hapa kidogo ni changamoto, lakini wakija wenzetu kama hivi tunafaidika vitu vitatu au vinne. La kwanza, hizi gharama maradufu tunazipunguza. Ilmu kwamba wenzetu wakija tunafanya nao hizi, tunapata ujuzi zaidi na zaidi. Usumbufu kama huu ambao ungetokea kuwapeleka wagonjwa kule, tunakuwa tumeukata.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa tiba ya moyo Taasisi ya Jakaya Kikwete Dr. Peter Kisenge amesema ujio wa madaktari hao umesaidia kuongezea ujuzi kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
Kwa mara ya kwanza tumeweza kumzibua mgonjwa mwenye valve inayoitwa pulmonary stenosis. Hii ni valve ambayo inachukua damu chafu ambayo haina oxygen, inaipeleka ili iweze kupata oxygen kwenye vyumba vya moyo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza na hii inaingia kwenye history kwamba Dr. Yunus akishirikiana na sisi hapa tumeweza kuifungua ile valve na yule mtoto anaendelea vizuri.
Ujio wa madaktari bingwa toka nchini India ni utekelezaji wa ahadi ya kiongozi wa Jumuiya ya Bohora Duniani Mahant Swami Maharaj aliyetoa mwezi Oktoba mwaka jana alipotembelea nchini Tanzania. Shinuna Saidi, TBC.
Hongereni sana Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete.